Nilikuuzia pusi ama sikukuuzia? Mimi naweza anza kumtolea hata trouser kwa sitting room aache wallet. Wewe mama mpe vizuri, acha mimi niingie kwa mapochi. Oh, hello watu wangu wa power, it's your girl again Sally, and mnavyoona niko na the boy.
Ni mimi.
Ndio hivyo sasa. And guys, tuko hapa ni combined power.
Yo.
Na venye tuliwaambia hatuendi mahali sahi.
Tuko na nyinyi hapa na.
Bamba tu bamba. Alafu content ni tamu tamu.
Hawezi miss.
Eh, na hata usitake.
Hawezi miss. Hata usitake kumiss. Wewe.
Sasa yeye, sasa yeye atamtafutia wamama wa majuu wampe madola alafu yalipe.
Uko na idea fit ya kumake it in life.
Mimi sitaki akuwe loyo. Sitaki amtafutie wamama wazungu. Wazungu wampe
Unateseka ndugu yangu, Nairobi unateseka. Si ni wewe tu.
Wampe madollars alafu Akuje sasa we share.
Na akupatie wewe.
Sharing is caring.
So wewe hata akikuplay hauna issue.
Bora ananiplay na wazungu.
Okay, let me ask you this, eh. Umepata mwanaume. Huyu mwanaume unampenda. Game ako sawa. Unaona? Lakini
mimi sitaki mwanaume napenda.
Ana do.
Hapana, sasa utakuwa aje una do?
Sawa, ana do lakini unampenda. Sawa, una get? Yaani unampenda. Yako sawa, yani ako sawa kila kitu ni pesa tu ana. Alafu akuja kuambia babe, nimepata mama. So nataka uniallow eh.
Ukuwe na wewe mama.
Mimi nikuwe na wewe mama.
Mimi nakuwa sister yako. Mimi hata nitakuwa nakupeleka kwa mama. Mimi nakuwa sister yako ndio nikuwe macho yako hapo. Unajua tunaweza iba mingi. Tunaweza iba mingi.
Ai. Ai.
Akikuita date unamwambia nikuje na sister yangu, haina shida.
Na wakienda kuanza kusmash.
Haezi.
Wana smash.
Unajua acha nikwambie, mama hakuna kitu
Mama ametaka. Kwani utakataa?
Mama akitaka sawa, lakini mimi niko hapo ina mission.
Utakuwa hapo tu. Sawa, wewe utaka.
Wewe mama mpe vizuri, acha mimi niingie kwa mapochi.
Kwani huyu ni nani? Kwani who is this guy?
Wewe mshike vitu vizuri. Shika vizuri. Si bora tukitoka hapo uchiti na mtu mwingine, tumetoka kazi.
So it's the same way, mimi nikuwe boy wako, nipate mama. Sawa?
Bora umeniintroduce kama sister yako na tunaishi na wewe na tunapendana ama tuko twins.
Mimi si hata nipate mama, wewe upate mbaba. Sawa? Alafu mbaba anakuita date.
Unafaa kuwa hapo kama brother yangu bana.
Anakuita date. Tunaenda na wewe, mnaniacha hapo nimekaa hapo nakula. Mnaenda juu.
Hatukuachi, wewe una commission.
Mimi ni commission sawa, but hatuwezi enda na nyinyi kwa room always mkienda kwenye mimi ni brother
Tusiende kwa room, lakini unafaa ukae rada, unaangalia ni nini tunaweza toka nayo kwa hiyo nyumba, labda kuna gold.
So mimi nasikia tu manduru nikiwa nimekaa nikijua huyu ni demu yangu anafanyiwa ile kitu.
Ukai, akili yako inafaa kukua kwa gold ama silver iko kwa hiyo nyumba.
Ana yeye tu ako na pesa tu ya kupatia. Si ati Obvious.
Na si unaangalia hata kama okay, Mimi naweza anza kumtolea hata trouser kwa sitting room aache wallet. Kuachia wallet. Kuachia wallet.
Unajua acha nikwambie wewe ni mpumbavu. Unajua mimi najaribu kuangalia tutafute content ya kushoot. Eh. Wewe unachukua inakuwa mchezo. Mimi na yani wewe ni mwizi. You are a con woman.
I'm not. You want me. Where do you want me? Where can't you stay to your wife?
Obvious, unajua nini? Mwanaume huyu mbaba hawezi kupeleka kwake like kwake.
Hakuna shida, mimi usinipeleke kwako.
Unaona?
Na mimi sitaki kukupea feelings zangu. So mimi nataka pesa. Wewe uko na umetoa shida zako kwako, ndio maana umekuja kuiba chenye niko nacho. Sasa na mimi nimetoa shida zangu.
Wewe uko na nini?
Si niko na pusi. We, mimi sasa nimetoa shida zangu kwangu, ndio maana nimekuja kuiba pesa.
Sasa nikuulize.
Na mimi nimekuja na hadi na mpoa tuibe wote.
Sasa mimi nikuache uende kwa room na mbabas.
Akili yako ifai kukua kitu nafanya pale. Akili yako inafaa kukua nini tunaweza omoka nayo.
Hakuna kitu ameacha. Sisi tuko tu tumeenda kwa kama ya BNB. Sawa. Mimi ni macho huko nimekaa huko na kunywa masoda.
Na si mimi naweza toka na yeye nje tuende tuka swim bro, tuende nje.
Amwendi.
Wewe baki kwa mission, chukua hata kama ni 50,000 enda. Brother yangu mimi sijui kama ametoroka basi. Sasa mimi haizi nipeleka mahali.
Kwa hivyo
Na hata akinipeleka mahali nilikuuzia pusi ama sikukuuzia?
Na amekulipa.
Na si hiyo pesa si umesema brother yangu ameiba, yeye acha tuende na hiyo pesa sawa.
We.
Si ameiba. Na sisi mimi naenda sasa tunaomoka.
Yaani Sally,
Si tunaomoka.
unajua mpaka nakaa ni kama sisikii vizuri.
Kwa nini?
Let me ask you, unajua 50,000 haiwezi tupeleka mahali mimi na wewe.
50,000 haiwezi tupeleka mahali na hakuna kitu tumeuza na hakuna mahali hatujakufa.
But wewe ni demu yangu na umefanyiwa ile kitu.
Na kwani imeenda? Si imebaki.
But sasa but wewe nikuulize, unajua wewe ni ng'ombe. Wewe acha nikuulize.
Hakuna mahali imeenda.
Hii kitu sikia, sikia.
Hata ukikataa. Kama Mary aligongwa, yani Musa aligongewa, sasa wewe ndio nani? Sasa afadhali yenye unajua umegongewa na umetoka na hii kuliko ile ya bure.
Na what if nisipate hiyo pesa na ushagongwa?
Yeah?
Nisipate hiyo pesa na ushagongewa. Ushagongwa.
Sasa huyo tunaua. Juu ya hasira.
Tunauaje?
Kwani tutatoka aje hapo bila do?
Lakini Sally nikuulize. Okay.
Akuharibie siku yako na niharibie siku yangu na anikule na akose kutupea do. Na unajua namwambia nakujanga na brother yangu for security.
Atasema your bro si lazima aingie huku.
Si lazima ingia, lakini anafaa kuwa kwa nyumba.
Na akikataa mimi nisiingie.
Sawa, mimi siingii.
So tunaweza anza hii biashara.
Sasa mimi namwambia mimi lazima nikuje na brother yangu. Kama brother yangu akuje, because kwanza huyu tunaweza ambiwa tuko twins, si ndio? Tunakaa ni kama tunatoshana hivi kiplani. Sio naweza kama haingii mimi siingii.
So lazima akue kwa room ndio pia
Lazima akuwe tu hapo, hata kama hata kukaa kwa room, yani ako around, yani hapo hivyo. Kama ni AirBNB ako tu kwa room yake, ama ako kwa sitting room, yani namsikia tu anatembea tembea, anafungua fungua milango.
Akue tu.
Otherwise hakuna kitu nakupea juu sijui unakuja kuniua. Ndio nijue brother yangu ako in a mission. Sasa hata akikosa kuchukua kitu, nijue tuliangukia. Unajua sasa biashara lazima ikuwe na ups and down, loss and profit.
So tusipopata kitu hiyo siku unajua hii ni loss.
Hiyo ni loss, lakini naye pia atatii.
Lakini sasa unajua ile
Lakini kwanza huwezi nipeleka BNB na ukose kunipea do aje.
okay. This guy amekwambia, wacha tuseme ukweli sasa.
Ndio haezi.
This is someone mwenye you met. Amekwambia ni aje bla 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 nini, ako na kagari hapo nini, amekucall hi ni aje Sally, uko wapi?
Kuna gari huwezi enda nayo hii BNB.
Ni sawa, but ako at least ako mahali, una get. Yeye amekwambia ni aje mimi saa tano nataka nifanye aje? Nataka tuende mahali fulani to chill nini, to have some time bla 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 vitu kama hizo. Wewe umwambie hey, unajua lazima nikuwe na bro. Akwambie ah, kwa na brother yako ni mkubwa ama mdogo? Useme ah, my twins, ndio? That is me. Sawa. Amekwambia ni sawa, wewe utakuja na yeye. Tumeenda kama Kilimani, si ndio? Kilimani ndio kuna AirBnB zingine kali. Tumefika huko. Fika huko jamaa ameitisha food nini, tushakula nini. Sasa juu mnapendana malavidavi hapo hivyo. Na wewe ni demu yangu unakumbuka? Wewe ni demu yangu, so mnakisiana hapo nini before muende room. Sawa. Alafu mimi nimekaa hapo tu nimetulia. Unaona?
Wewe bora uko na wifi.
Huyu jamaa usinione ng'ombe. Cheki, usinione ng'ombe wewe.
Bora uko na wifi na unaweka headphones.
Jamaa hajakuja na kakitu, ako tu na kakitu kwa simu. Tutatoa aje?
Na si ama tuibe simu yenyewe.
Alafu tutatoaje pesa? Unajua unaweza pata at the end of the day amekugonga na hatujapata anything.
Wewe bora uko na mimi. Bora uko na mimi.
Na hata hatuna pesa ya kutoka Kilimani.
Aje. Aje.
Sasa atakataa kulipa.
Unaniambia anaweza nitoka kwa room akatae kunilipa alafu akutoke hapo, unakuwa umekuja kufanya nini? Wewe mshenzi nini?
Na akiwa mkubwa mimi atanichapa. Mimi sitaki hayo. Wewe unataka nikufe. Mtu akishakugonga, mtu akishakugonga, ananislap kofi moja.
Hapana, umeona?
Naingiza kichwa chini ya meza. Natulia.
Hizi ni vitu, acha nikwambie, hautaiona. Kuna wazee wengi wenye like mse mwenye anakupeleka AirBNB ni mtu mwenye, okay, mi naweza kaa, mimi siwezi kupea kama hakuna down payment.
Sasa alikuwa unafanyanga hii kazi.
Hakuna shida. Bora tunaishi Nairobi. Sikuli kwako. Bora tunaishi Nairobi, sikuli kwako.
Ah, ni sawa, endelea. Hii ndugu yangu. Tuendelee.
Ehe, so unasema hauwezi nipatia hiyo kitu kama sija.
Kama tumesema ni 50K, eka 25 ama 30, bro. Tukishamalizana utaweka.
Na akigonga apate hiyo kitu asi venye alikuwa anataka.
Kwa nini, venye ulikuwa unataka ama ni venye iko?
Ai.
Sasa unasema aje utaki meloni iko na maji na meloni yote ni ya maji?
Ai, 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 ai. Ai. Swali jamani, swali. Okay, unajua living in Nairobi is very tricky.
And it's very expensive.
But wewe umezaliwa Nairobi. Like kwenu ni hapa chini, my friend.
And
Unaweza toka hapa saa hii na ufike kwenu na urudi. Si ndio? You've been in Nairobi, like you understand the life venye iko in Nairobi. So wewe kivyako unasema like mtu hawezi kuletea ujinga kwenu.
Sasa si ndio?
Naona nikiwa karibu na wewe, jela inaniita tu. Kamiti inaniambia tu baba.
Hakuna jela inakuita sasa hapo ndio umekuwa unakuanga mtu mkubwa. Sasa hapo unaanza Unaanza kudeal na wasee wa bigi.
Mtu mkubwa nini wewe?
Si eti sasa una deal, si eti wenye wanakushika hivi unaanza kususu.
Wenye watanichapa makofi. Sasa ni
Sasa unajua sasa hiyo utakuwa una deal na ma DCI. So una deal na mtu mwenye sasa utabidi umemwambia, "Bro, tuongee sasa kama watu wazima. Mimi nimetoka Western na siwezi fika mguu."
Dun, dun, dun. I'm calling the police. Wewe, let me tell you something.
By the way, nikwambia utaiona msee ana deal na ma DCI wa chini.
Ah, ah, unajua, okay ni sawa, sikatai. Lakini
Lakini sasa kama unashikwa na hawa blue guys alafu unasusu.
Nani alisusu? Unajua unaongea watu wanaweza fikiria mimi nilishikwa nikasusu.
Tunapeana tu kwa mfano lakini ni ukweli.
Unajua wewe, acha nikwambie.
Tunapeana kwa mfano lakini ni ukweli.
Kwa mfano na nani? Unapatiana mfano na mimi.
Lakini ni ukweli.
Nakulipua wewe, kumpavu. Unajua wewe, acha nikwambie, wewe naweza sema aje? Wewe ni mtu unajua kujitafutia. Na get.
Eh, si hiyo nayo ni lazima.
Nikuulize. In one scenario umeingia kwa room, okay, umepata jamaa hajakwambia wako wawili ama watatu. So wewe unaingia kwa room unajua si ni shughuli tu alafu nitoke. Alafu unaingia hivi unapata ni wanaume kama watatu. Wamekungoja, anakwambia, "Madam, pesa si shida, ndio hiyo do. Chukua.
Mimi ni Mkamba.
Wewe tupatie hiyo kitu. Wewe leta hiyo kitu."
Mimi ni Mkamba.
So ukiwa Mkamba inamaanisha nini?
Si ni kumaanisha hizo biashara tunaweza. Eh,
Watatu
hata wanne.
Wanafanya nini?
Hiyo kazi.
Watatu wanakuimbia mmoja kinini?
Wengine wanapiga mikono, sasa mnakuwa hamsikii hiyo ingine ikilia, sasa mnasikia mikono.